Na salati Juma imepangika, lazima itangulie khutba mbili. Khutba mbili zile ni ibada. Khutba mbili zile ni ibada, si mawaidha ya kwa hata kwa Kiswahili watu wapate kufahamu. Hii ni mpango wa Kiyahudi. Mayahudi walinena Waislamu wakiwa ni wamoya hatuwawezi, tuwatilie ukabila na uasabia. Sasa njia gani tuangalie kwenye ibada? Wakaambia watu wengine khutba za Juma msitoeni Kiarabu, sababu watu hawafahamu. Alikwambia kwa khutba za Juma zimewekwa zifahamiwe au zimewekwa ni ibada nani? Ikiwa kufahamikana na adhani haifahamikani, na Qur'ani haifahamikani, na dhikri hazifahamikani, zetu Kiswahili zote. Ukiadhini Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, sababu tupate kuelewa. Badala Allahu akbar, Allahu akbar, tukiswalisha Mungu amemsikia alomuhimidi. Lakini khutba tu ndo haifahamikani. Zile sabihisma, zile suratul Juma, zile sura Bakara somao, si dharura kufahamikana. Au watu wafahamu siku ya Juma tu, wiki mzima wasifahamu. Tumetezewa, tumeonyesha alkhairu asharru fi maradhi alkhairi, ni shari katika faida patikanayo. Tumeingia ukabila. Leo utaweka khutba ya Kiswahili, kesho utaweka khutba Kidigo na Kipokomo, kesho kuta maana na watakufahamu na wao pia. Itakuwa tena Uislamu wa Kidigo, Uislamu wa Kipokomo, Uislamu wa Kisomali, Uislamu wa Kihindi, Usomali, itakuwa tena Uislamu umekuwa makabaila. Leo Waislamu alhamdulillah, ukienda mahala popote utaswali, haina haja kuuliza. Kwa nini ukienda mahala popote usitoe khutba? Na hii ni fikra yatokana kwa Mayahudi, na wakapanga na wakatoa watu na wakatubabaisha mpaka leo imekuwa misikiti hutole. Lakini takufahamu. Naam, Juma ni masaa 12, robo saa tu ndio ya swala na khutba. Kwa nini yale masaa 11 hatufahamishani khutba? Tukaanza tangu alfajiri tukaanza kufahamishana khutba, na baada ya Juma tukaendelea mpaka magharibi kufahamishana Juma. Kwa nini ile robo saa tu ndio tutakufahamishana? Ile robo saa tu maana watu ndio watafahamu. Watu hawaketi, hawataki kufahamu. Kama atakufahamu ataketi. Mbona nyinyi mtakufahamu mmeketi ngoja darasa, mna kazi gani? Hakuna tende itatolewa, hakuna pesa itatolewa. Wataka kufahamu tu, mbona umeketi? Na siku ya Juma tu ni Kiswahili kabla, ule ataka kufahamu ataketi, ule atoshekao hatoketi. Hata yana Nairobi kitoa kiswa kuna Mwarabu mmoja alimwambia Mturki, si washinda Qur'ani ni Kiarabu, Mtume ni Mwarabu. Ule Mturki akamwambia pamoja yote, lakini Mungu ni Mturki. Mungu ni Mturki. Maana ile chuki nilosikilia mpaka kama masala kama hayo. Kwa sababu hiyo khutba ya Juma ni ibada, na dalili kwa ni ibada ina arkani na shuruti. Mawaidha hayana arkani na shuruti. Mimi to mawaidha hapa sikumswalia Mtume, sikwambia usiku bitaqwallahi yasihi, lakini khutba ya Juma ina arkani na shuruti na hayati. Ni lazima udhu, ni lazima mualati. Je, ni si ibada hiyo? Ni ibada. Juma imefanya raka mbili kwa ajili ya khutba mbili. Sasa kwa ibada ni iye tena? Ile ni ibada. Tena haipingani bana. Pale pale Juma kwa nusu saa ainuke mtu atueleze khutba ya Juma. Zile dakika 10 tu za mimbari ibakie sura ya Kiislamu ili Muislamu yoyote. Sitakuelewa. Je, ukaenda China ikitolewa khutba ya Kichina utaelewa nini? Umekwenda zako China kutembea kufanya biashara, kumetolewa khutba ya Kichina, utaambia toa khutba ya Kiswahili, leo kimbialo umelipata. Kwa sababu hiyo khutba ya Juma ni lazima iwe ya Kiarabu. Na wale kwambia ni arkani tu, arkani si khutba, ni nguzo. Nguzo si nyumba. Nguzo husimamisha nyumba. Zile arkani khutbateni ni lazima zisimame kisha ipatikane khutba. Ni nguzo za khutba mbili, sio khutba mbili. Hele ile ibara arkanul khutbatain, nguzo za, imekuwa ni khutba hizo, imekuwa ni nguzo za khutuba. Basi yote Kiarabu arkani tu. Kunani talfiki hiyo arkani Kiarabu, khutba Kiswahili, kunani?
Dakika 10 tu tupeni khutba za Kiarabu za Kiislamu, masaa 20 khutba ya Kiswahili. Tumeshangaa, dakika 10 tupeni za Kiarabu, masaa 20 Kiswahili. Lakini ni siasa mbaya sana, na watu wameonekana ni maendeleo. Ukiambia kwamba ni ubaguzi, si ubaguzi. Lugha ya Kiarabu ina mambo ni lazima itangulizwe.